Yule bwana aliyotoa naye kaanguka na damu za pua zikamtoka na wakadhalika na wakadhalika. Sasa ndugu zake waliokuja nao hapa au rafiki zake au ndio waganga wenzie ndio waliomuokoa kwa kumuondosha na hilo dubwana aliyotoa ndani.
Naam, mtazamaji wa KTV TZ Online, tumefika katika maeneo haya ya Mkanyageni ili kuweza kupata undani wa taarifa ambayo tumeipata juu ya ushirikina unaotendwa au unaosemekana kutendeka katika nyumba ya Mzee Suleiman Simba. Hapa ni katika maeneo ya Mkanyageni na tumefika katika nyumba hii ili kuweza kujua undani wa taarifa hiyo. Inasemekana kuwa katika nyumba hii kuna ushirikina ulifanyika, na ushirikina huo ulipelekea baadhi ya watu kuja usiku wa manane kuchimba shimo katikati ya chumba ambacho kinapatikana katika nyumba hii. Lakini mbali na kuchimba shimo hilo, pia bata walichinjwa hapa kwa mujibu wa watu ambao walitoa taarifa ya awali. KTV TZ Online tukaamua tufunge safari ndefu kufika katika maeneo haya ya Mkanyageni ili tupate undani wa taarifa hiyo. Na kama unavyojua kawaida yetu Waswahili, unapoona kitu chochote cha utofauti kinafanyika majira mabaya kama vile saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 au saa 10 za usiku, basi akili zetu mara nyingi huwa zinatuambia huo ni ushirikina. Nini kilichoendelea au nini kilichotokea? Sikia
Swali hili kwa upande mmoja wanafamilia wenyewe hakukaa vyema, wakajadiliana na wakafahamiana, wakajua nini kilichokuwa kimewatinga wao. Pamoja na hayo yote, wakakurupuka tu kwa kwenda kutoa taarifa za habari bila kukusanyika na familia yote iliyokuweko, kwa sababu sisi tuko watu 10. Aliyefanya mmoja na aliondoka hapo kupeleka taarifa hizo ni watu wawili tu. Sasa hiyo hapo ndo ikaingia mkanganyiko wa taarifa walizotoa wao tofauti na hali ilivyokuwa. Ilivyokuwa hasa hii nyumba ya mzee wetu sisi. Wazee wote wawili wameshafariki, baba na mama washazikwa. Wameacha hii nyumba kama ya urithi ya kifamilia. Na sisi sote tuna majumba yetu, kila mtu yuko kwake. Humu ndani wanakaa wajukuu zetu na wakadhalika. Sasa yaliyotokea hayo yaliyozungumzwa mwanzo hayana uthibitisho wowote. Hii nyumba ilikuwa na athari mbalimbali toka wenyewe walipokufa. Athari hizo ni kama vitu kufukiwa chini ambavyo vinadhuru watoto na sisi wenyewe kadhalika. Sasa mwenzetu anayeitwa Kadudu Suleiman Simba ndiye aliyotoa uamuzi wa kwamba amepata visenti kidogo, kwa hivyo lazima wajaribu kama tulivyokuwa tumejaribu mwanzo kwenda kutafuta jamaa, tunasema ni waganga wa kienyeji, wakaja zao hapa kwa kutoa nafuu ya hii familia. Sikushirikishwa, na pengine ningeshirikishwa ningelikataa, na pengine ndio ubaya wenyewe. Ndio jamaa akaona bora atoe uamuzi wa peke yake, ningenishirikisha pengine ningelikataa. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, tofauti na taarifa ambazo zimetoka mwanzo na wale watu wawili ambao wamekwenda kutoa taarifa kwa diwani na kadhalika.
kitu ambacho amekitoa hakikuleta madhara yoyote baada ya kutolewa.
Yule bwana aliyotoa naye kaanguka na damu za pua zikamtoka na wakadhalika na wakadhalika. Sasa ndugu zake waliokuja nao hapa au rafiki zake au ndio waganga wenzie ndio waliomuokoa kwa kumuondosha na hilo dubwana aliyotoa ndani.
Kilichopelekea kuonekana ya kwamba kuna ushirikina umetendeka ndani na kuhusisha familia ni kwamba kuna mgogoro kuhusiana na hii nyumba.
Mgogoro ndani ya nyumba haimo, lakini ushirikina upo. Mgogoro ndani ya nyumba hamna mgogoro, lakini ushirikina umefanyika. Ushirikina umefanyika, na ushirikina huo tulianzia toka mwanzo kuhangaika na kutoa huo ushirikina uliofanyika. Otherwise siwezi nikajua kama kuna watu pembeni au sisi wenyewe binafsi kwamba tunataka tupunguziane umri kwa sababu wengine wapate kustarehe zaidi. Hapo mimi siwezi nikafahamu, lakini ushirikina umefanyika, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Tunakuja tunatoa machupa, tunatoa balagani kwa kunusuru watoto, kwa sababu watoto wetu walikuwa hawakai vizuri. Leo unamtibu huyu, kesho unamtibu huyu, wote wanaanguka kifafa. Kila mtoto hapo kimkuta asubuhi kama mwendawazimu. Nashukuru hivi sasa kidogo afadhali. Hivi sasa hivi kidogo afadhali, wako right, kwa sababu hata unapotembea sasa hivi huna wasiwasi. Lakini zamani akitembea mtoto porini akirudi anatoka popo. Akitembea porini akirudi anatoka popo. Sasa hivi nashukuru kama vile mlivyowaona pale wapo, na kwa kweli unatembea mzee unajua huna wasiwasi ndani ya nyumba.
Mwisho, ushauri wako ni nini Kwa wale watu ambao wanachukua maamuzi ya kuzungumza kitu bila kuwafanyia uchunguzi?
Ni kitu kibaya kwa sababu kwanza unawashtua watu wengi. Sio sisi tu tuliokuwa kwa kijiji hiki, wameshtuka hata ndugu zetu Tanzania bara. Sababu sisi Waluguru, wazee wetu walitoka Tanzania bara wamekuja hapa, na ndugu zetu wengine wengi wako Tanzania bara. Wengi zaidi wako Tanzania bara kuliko sisi tulikuwa hapa. Kwa hivyo na wao wakishtuka kwa habari hizo kwamba du, Unguja kuna hivi, pengine watu hawezi kututembelea. Wasema kuliko na uadui. Lakini uadui huu nani aliofanya sisi hatuwezi kufahamu. Na taarifa hizi lazima kidogo uzichuje, ili ukitaka kutoa taarifa kwa wenzako uzichuje ziwe nzuri, ili wenzio wasishtuke. Ili wenzio wasishtuke. Hii tabia hasa ya kuropoka ropoka si tabia nzuri. Si tabia nzuri kabisa. Tuache katika familia na watu wengine mimi nawaonya wasichukue uamuzi wa haraka haraka wa kutoa taarifa ambazo hazina msingi.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, naamini umepata kinaga ubaga juu ya taarifa ambayo ilikuwa imeenea katika maeneo mbalimbali Tanzania. Lakini swala ni kwamba kama ulivyomsikia mmoja kati ya wahusika au wanafamilia wa mzee Suleiman Simba ambaye anapatikana katika maeneo haya, na hii ndiyo nyumba yao. Ushirikina ulikuwepo katika eneo hili, si kwamba haukuwepo, lakini wakachukua hatua au mmoja kati yao akaamua kuchukua hatua ya kuweza kumtafuta mtaalam kuja kutoa vitu ambavyo viko katika moja kati ya vyumba vinavyopatikana katika nyumba hii. Na kama ulivyoviona hapo awali, tumekuonesha kile chumba kikiwa na shimo ambalo limechimbwa kwa ajili ya kutoa vile vitu. Lakini swala la msingi ni kwamba mganga au mtaalam aliyetoa vitu vile, inasemekana kuwa hivi sasa hali yake si shwari kutokana na kitu kile kimeweza kumdhuru licha ya kuwa ameshakitoa. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.